Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Taasisi ya Haki Fursa imemwomba Spika wa Bunge Job Ndugai pamoja na wabunge wote ambao ni wawakilishi wa wananchi kuandaa na kumpa tuzo Rais John Magufuli kutokana na ujasiri na njia alizotumia katika kupambana na ugonjwa wa korona mpaka sasa. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Ntimi Charles alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea faida zilizopatikana nchini kutokana na njia alizotumia Rais John Magufuli kuhimiza wananchi kujikinga na ugonjwa hatari wa korona.
Maombi yamekuwa yakiunganisha.
Kwa sisi tunawakilisha jamii, tunawakilisha boda boda ambao kama wangefungiwa ndani wasingeendesha baiskeli, pikipiki zao, wasingepata pesa, wasingeendesha familia. Tungefungia bandari, wenzetu wasingepata bidhaa. Tungefungia barabara, watu wangekwama, mamalishe wanauza biashara ndogo ndogo wangekwama. Tuna miradi mikubwa sana ambayo ni kwa ajili ya vizazi na vizazi, kama la bwawa la maji, kama SGR, ambao ni miradi mikakati sana kwa ajili ya nchi ambazo ziko nje, bidhaa ziweze kusafiri, uchumi wetu ukue, tuingie kwenye uchumi wa viwanda. Haya yote yalikuwa yanakuja kuzibwa na lockdown. Lakini Mheshimiwa Rais alitake risk kama entrepreneur wa nchi hii. Kwa hiyo kwa haya tumeona tumpongeze, lakini tumuombe Spika, Mheshimiwa Spika aweze kumpatia tuzo. Tuzo hii tunataka itolewe siku wanafunga bunge. Kwa hiyo najua Mheshimiwa Spika ataniona hapa ananisikia. Ninakuomba sana na tutazidi kukuomba katika mjadala wetu kwamba tunaona tunawiwa kumtukuza kwa sababu hakuna mwingine atakayemtukuza.
Ruzuku ya fedha dola za Kimarekani milioni 4.75 itasimamiwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ya Tanzania COSTECH ili kufanikisha utafiti wa kinga na tiba ya ugonjwa wa korona. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ya Tanzania COSTECH Dr. Amos Nungu ameyasema hayo Dar es Salaam na kubainisha lengo la ruzuku hiyo kuwa ni kufanikisha upatikanaji wa maarifa kuhusiana na ugonjwa wa korona ili kufanikisha utafiti wa kinga pamoja na tiba yake.
Fedha ni kwa ajili ya ushindani kati ya nchi hizi 15, na maeneo yaliyotengwa ni maeneo matatu, lakini kikubwa ni kwamba kwenye ugonjwa wa COVID-19 itafutwe kwanza kuchunguza ugonjwa kuuelewa, lakini pili kinga, tatu tiba. Na maeneo matatu ambayo yamekusudiwa ni kwamba moja ni utafiti. Kwa watafiti wa nchi 15 wajaribu kuangalia maeneo hayo kutambua ugonjwa vizuri zaidi, kwa sababu kama tunafahamu ugonjwa inaonekana upo sio, yani madhara yake yako tofauti kati ya nchi na nchi, bara na bara. Lakini pili, wameangalia kwamba waandishi wa habari waweze kushiriki kwenye hili andiko, watume maombi na wao kusudi nao, kwa sababu wale waandishi wa habari za kisayansi waweze na wao kutuma maombi yao kuona namna gani hizo tafiti ambazo zinahusiana na COVID-19 wanazichambua na kuelimisha wananchi. Lakini tatu, kuna eneo la washauri wa kisayansi.
Aidha, ametoa rai kwa wadau wote waliolengwa kuanza maandalizi ya kuleta maandiko yatakayostahimili ushindani na maelekezo ya kina. Licha ya mwamko mdogo wa baadhi ya wakazi wa kata ya Buhalahala, halmashauri ya mji wa Geita kujishughulisha na miradi ya maendeleo, wananchi hao wametakiwa wasikatishwe tamaa, waendelee na moyo huo huo wa kujitolea. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Modesti Apolinari ameyasema hayo wakati wa kuchimba msingi wa zahanati ya mtaa wa Mwatulole. Nazareth Ndekia anarejea tena na taarifa hii kutoka Geita.
Mwaka 2015 halmashauri mji Geita ulikuwa na zahanati 4 na sasa hatua mbalimbali zinaendelea za ujenzi wa zahanati, ambapo kwa sasa kuna zahanati 24 zipo katika hatua mbalimbali na zilizokamilika ni zahanati 10.
Huu msingi utamaliza?
Wakazi wa mtaa wa Magogo B wakichimba msingi wa zahanati, ambapo mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel anazungumzia mkakati wa ukamilishaji wa zahanati 100 katika mkoa huo.
Katika vijiji 474 ambavyo ripoti yake nazo katika mkoa wetu, vijiji vyetu hivyo 474. Katika vijiji hivyo vijiji 342 hatua ya ujenzi wa zahanati ziko katika hatua tofauti tofauti, ikiwemo na vingine vimeshamaliza. Kwa hiyo mageuzi yanayofanyika na ndani ya mkoa, lengo letu katika mkoa zahanati angalau 100 mwisho wa mwaka huu ziwe zimekamilika.
Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamepongeza jitihada zinazofanywa za uboreshaji wa huduma za afya.
Niliamua kuwatangazia wananchi wa mtaa huu, waliitikia kwa sababu wana mateso makubwa. Eneo la Magogo hili kwenda mpaka kuipata hospitali huwa ni kazi sana, na ndio maana hawakutaka wakae chini, wakaamua wote tu tufanye kazi. Ndio maana wamejitoa kuja kufanya kazi. Nafikiri
katika kuanza kujitolea katika zahanati yetu hiyo ambayo tunategemea kujenga, wananchi tumejitolea kufyeka, kusafisha eneo ambalo ni kiwanja. Pia wananchi wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kuchimba msingi.
Ziara ikahitimishwa katika mtaa wa Matulole, kata ya Buhalahala, ambapo kuna mwamko mdogo wa wakazi wa eneo hilo, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita akawahamasisha wakazi wa eneo hilo.
Kwa hiyo mimi niwaombeni sana, mliolianza leo lisiwakatishe tamaa. Kuona mko wachache, mjue wachache ndio watakaojenga maendeleo yetu. Tusitegemee wale ambao hawatungi mkono. Sisi tuje kwa umoja wetu, kwa uchache wetu tutakamilisha. Mchanga tumeshaongea na diwani, tutampa lori weekend, atasomba mchanga. Sisi tutawaleteeni matofali mfungamano zaidi ya 6,000, najua atatosha kujenga jengo hili. Tutawaletea na simenti. Kwa hiyo milioni 150 itakapokuwa tayari, ikuta angalau tumeshamaliza kujenga kazahanati ketu, labda hiyo milioni 150 ikajenge nyumba ya mtumishi.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amevunja kikao cha baraza la madiwani la halmashauri wilaya ya Morogoro kilichokaa kwa ajili ya kujadili hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali baada ya kubaini udanganyifu juu ya matumizi ya fedha za makusanyo. Praxeda Mtani alikuwepo wakati wa kikao hicho.
Taarifa ya utendaji imewasilishwa na kamati ya ushauri ya wakuu wa idara.
Imeshindwa kufikia kwa sababu ya mazingira hayo. Hiyo ilikuwa ni factor mojawapo kubwa ambayo ilitufanya kama kanseli tusifikie lengo katika eneo hili.
Taarifa ambayo ipo tumejadili kwenye CMT na update ipo, ninayo hata hapa kwenye kompyuta, CC anayo na hata internal auditor anayo. Hata sasa tunaweza
Lakini sisi hapa sasa ndio umetupa. Kwa nini hizo mlizonazo internal auditor alizonazo?
Maelezo hayo yakapingwa na baadhi ya madiwani wakisema taarifa iliyowasilishwa si sahihi, huku katibu tawala mkoa wa Morogoro Emmanuel Karobero naye akionyeshwa kukasirishwa na jambo hilo.
Kwa hali hiyo, mimi nachoshauri kikao hichi ni bora kiahirishwe, wakafanya marekebisho na kesho tuendelee na kikao kwa gharama zao wenyewe.
Hizi tabia zao ni endelevu. Ina maana tukifanya vikao tunachokidai hapa kama tukiona inapigwa ile kwamba tutaenda kuandaa zinaletwa, kwa hiyo wanatuficha ile ukweli. Kwa hiyo mwisho wake kikao kinakuwa kimepita, lakini tumepitisha vitu sio sahihi kama wanaotaka kutufanya hapa, ndivyo wanavyotupeleka katika halmashauri hii, na sisi huwa tunaona mambo.
Kufuatia mkanganyiko huo, uamuzi ukatolewa.
Endelee tuahirishe. Kamati ya fedha, chukueni hatua bila kumuonea mtu kuhusu nani anaifikisha halmashauri hapa ilipo.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,